Kwa kauli moja umeapa kuunga mkono ujenzi wa kiwanda cha kuyeyusha chuma kwenye kaunti hiyo licha ya baadhi ya wananchi kudaiwa kupinga ujenzi huo kutokana na utata wa uuzaji wa ardhi ambapo kiwanda hicho kimepangiwa kujengwa. Wakizungumza katika ukumbi wa Kishushe ambapo madini ya chuma huchimbwa kwa wingi, viongozi hao wamesema kiwanda hicho kitabadilisha maisha ya wananchi. Mtazamaji, sasa nataka tuungane moja kwa moja na mwandishi wetu habari kutoka upande huo, Julius Mariki, atupashe zaidi.
Siasa za ujenzi wa kiwanda cha kuyeyusha chuma katika kaunti ya Taita Taveta kimechukua mkondo mwingine ambapo viongozi walioko mamlakani wameapa kuunga mkono kiwanda hicho na kuahidi wakaazi kwamba kiwanda hicho kitajengwa. Takuwa tunapata kauli zao ambapo kwa kauli moja wamewataja wale ambao wanapinga ujenzi huo kuwa maadui wa maendeleo.
Eti madini ya Kishushe yanaenda kuhakikisha mtu wa chini wa Kishushe amehakikisha amefaidika. Kwa hivyo wale viongozi wetu, wale ambao walikuwa wanaleta shida, wasome majira.
Tunataka mtambo ama hatutaki? Na mimi najiunga na nyinyi kusema mchana, tunataka mtambo ujengwe, watu wetu wanufaike. Ni kweli ama si kweli? Na wale ambao wanachochea wananchi, their days are numbered.
Mimi nakiunga mkono 100%, na niliongea wakati tukipeana title kwamba mimi, na nilisema kwa niaba yenu watu wa Kishushe na watu wa Wundanyi kwamba sisi wa Wundanyi tunakiunga mkono 100. Hatutakubali watu wachache wazuie kiwanda ambacho kitaandika vijana wetu. Hatutakubali, hata kama uko na tamaa zako za kibinafsi kwa mambo ya kiwanda, tutapita na wewe.
Na wale ambao wanapinga mtambo, mtambo lazima utafanyika. Hii grupu ambao mnazoma hapa, kura siwezi pata zote. Kwa hivyo nyinyi haina shida yote, mnatoka tu hapo.
Lazima mtambo utajengwa Taita Taveta. Vijana wetu wanangoja kazi. Hatuwezi kuwa kazi yetu sisi ni kuachilia mitambo zinaenda, tunaenda kuomba kazi kule. Hatuwezi kuwa minerals zinatoka hapa Taita Taveta zinapelekwa sehemu nyingine, wengine wanapata kazi, sisi hapa tunabaki tu tukikufa na umaskini. No.
Tunajua kwamba tunaenda kutembea na kufaidi kutokana na madini, na kwamba tuko tayari kukaribisha kiwanda wakati huu. Manake kiwanda kilikuwa kiwe hapa, lakini haikuwezekana wakati ule.
Ni kauli ambazo zimeungwa mkono na wakaazi wa kaunti hii wakitaja kiwanda hicho kama kitakacho wanusuru kutokana na ukosefu wa ajira kwa vijana. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Naam, asante sana Mwakivo. Kwingineko mtazamaji.